Katika eneo la Ntulele, kaunti ya Narok, ambao utaashiria shughuli ya kutoa hati miliki kwa wakazi 7,000 wa eneo hilo. Katibu katika wizara ya ardhi Nicholas Muraguri amesema maafisa wa wizara ya ardhi watakita kambi katika eneo hilo kutatua mizozo iliyoko ya umiliki wa ardhi na kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inafanyika kuambatana na sheria.
Wakazi wa eneo la Ntulele, kaunti ya Narok, wamekuwa wakisubiri kupata hati za kumiliki ardhi kwa zaidi ya miaka 40. Na hatimaye ngoja ngoja yao inakaribia kuzaa matunda, huku serikali ikitangaza kwamba itaanza utaratibu utakaowezesha kupata stakabadhi hizo muhimu. Akiongea alipotembelea eneo la Ntulele huko Narok Mashariki, katibu wa wizara ya ardhi Nicholas Muraguri alisema shughuli hiyo imechukua muda mrefu kwa sababu serikali iko radhi kuhakikisha inatekelezwa kuambatana na sheria.
Ntulele is a very special area for many people, and particularly for this county because it neighbors Narok town. And the future growth of this town may be also towards that direction. Therefore, it's very important that the people there are able to benefit from future growth of Narok town. We are also working closely to ensure that people in Narok town and no other towns within the county also get their title deeds.
Wakazi wapatao 7,000 wanatarajiwa kupata hati za kumiliki mashamba. Maafisa wa wizara ya ardhi watakuwa katika eneo hilo kwa muda wa siku 21 zijazo kuhakikisha shughuli hiyo haitaibua mizozo.
This process will ensure that we get over 7,000 title deeds, and the exercise has been funded by national government, by working closely with the county government, and therefore it's free to wananchi. So we are hoping that in exactly 21 days, then all these issues are resolved and we are ready to issue titles after 21 days.
Gavana wa kaunti ya Narok amesema shughuli hiyo itakuwa afueni kwa wakazi ambao wameishi kwa hofu ya kupoteza ardhi yao.
It is time that these people can resolve this matter so that, like others people in the county who got their titles, they can also be able to have their own title deeds so that everybody knows where his land boundaries are. Ajenge nyumba yake, ajenge boma yake.
Kwa hivyo naomba ushirikiano wa viongozi wote ili tuweze kutatua hili tatizo, na baada ya siku 21 tuwe tumemaliza hiyo kazi. Tuko na work plan, tutawatangazia mahali kila siku wale maofficers watakuwa.
A person buy lands 1,000 acres inside a very potential agricultural area, and then they subdivide into towns. And very soon we might be importing food from Tanzania or Uganda because we lack planning of this agricultural land.